Siku ya 31. Mamlaka ya Yesu.
Tuambie, kwa mamlaka ya nani unatenda haya? Na ni nani aliyekupa mamlaka hii?
Nami nitawauliza swali. Niambieni, mamlaka ya ubatizo wa Yohana aliyapata kwa Mungu au kwa mwanadamu?
Tuseme nini?
Tukisema ilitoka kwa Mungu, atatuuliza, mbona hamkumwamini Yohana?
Lakini tukisema kwa wanadamu, watu wote hawa watatupiga mawe. Wote waliamini kuwa Yohana alikuwa nabii.
Hatujui yalitoka wapi.
Hata mimi siwaambii kwa mamlaka ya nani nafanya haya yote. Kulikuwa na mtu aliyelima shamba la mizabibu, akaajiri wafanyakazi, kisha akasafiri kwenda nchi ya mbali kwa muda mrefu. Muda wa mavuno ulipofika, akamtuma mtumwa wake kwa wale wafanyakazi kupokea sehemu yake ya mavuno. Lakini wafanyakazi wakampiga na kumrudisha mikono mitupu. Akamtuma mwingine, lakini wafanyakazi wakampiga na yeye pia na kumtendea hiana, kisha wakamrudisha bila kitu. Kisha akamtuma mtumwa wa tatu, lakini wafanyakazi wakamjeruhi na kumtupa nje. Kisha mwenye shamba akajisemea, nifanye nini? Nitamtuma mwanangu mpenzi, hakika watamuheshimu. Lakini wale wafanyakazi walipomuona wakaambiana, huyu ndiye mrithi, tumuue, kisha mali hii itakuwa ya kwetu.
Tuambie zaidi Bwana.
Hivyo wakamtupa nje ya shamba wakamuua. Yule mwenye shamba atafanya nini na hao wakulima? Atakuja na kuua wafanyakazi wote na kuwapa shamba wafanyakazi wengine. Maandiko haya yana maana gani? Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Kila angukaye juu yake huvunjika vunjika, na kila jiwe limwangukiaye litamsaga kabisa.
Mwalimu, tunajua kwamba wasema na kufundisha yaliyo ya haki, wala hujali cheo cha mtu awaye yeyote, bali hufundisha njia ya Mungu. Tuambie, je, ni halali kwetu kumlipa Kaisari kodi au siyo?
Jihadhari bwana, anajaribu kukutega.
Nionyesheni sarafu. Ni sura na chapa ya nani iliyo kwenye sarafu hii?
Kaisari!
Peni Kaisari yaliyo ya Kaisari, na Mungu yaliyo ya Mungu.
Jibu lako ni nini katika hilo?
Yesu alidhihirishaje mamlaka yake? Kwa nini Yesu alizungumza habari za kujifunua kwake katika siku za mwisho? Ni nafasi ipi ambayo nimempa Yesu katika maisha yangu? Ni maeneo yapi ambayo sijayatoa kwake?